Moja kati ya changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo watu ambao let's say una matatizo au umepitia changamoto fulani na unatamani watu wakusaidie, ni namna ambavyo tunashindwa kuwaelezea wengine changamoto tulizonazo. Badala yake tunalalamika, yani tunalalamika. Kwa mfano labda una ndugu zako, labda wewe umepitia changamoto, wakati mwingine ndugu wengine hawajui kabisa kama wewe una changamoto. Sasa badala ya kueleza kwamba mimi nina changamoto hii na hii na hii, naomba nisaidiwe, wewe unakuwa muda wote unalalamika, yani unajifanya mnyonge muda wote zifu, yani wewe sasa ndo una changamoto, wewe ni wa kwanza kupata changamoto kwenye maisha. Yani unasahau kabisa kwamba kuna wakati mwingine yupo mtu anaonesha tabasamu, yupo mtu kazi zake zinaendelea kama kawaida, yuko mtu anapambana sana, lakini ana changamoto kubwa. Wakati mwingine inakuzidi na wewe ni kwa sababu tu yeye hataki kusema, na kuna namna ambayo amechagua tu njia yake kwamba hapa nilipofika sasa kuna vitu vingine inabidi tu nipambane, niweze kuvichangamanua, niweze kufanyia kazi, ili niweze kutatua matatizo yangu. Alafu wakati unalalamika, kumbuka kwamba unaifanya akili yako inakosa uwezo wa kufikiri. Yaani akili iko hivi, kuna namna unavyolalamikia vitu vibaya tu vinavyokutokea kwako, ndivyo ambavyo kila siku unaona tu vitu vibaya. Labda kuna mtu unamchukia, ukimchukia yule mtu, yani kila siku atakuwa anakujia kwenye akili yako kwa njia hiyo hiyo ya chuki. Yani kila kitu atakachokifanya wewe utakiona kibaya, kwa sababu wewe kwenye akili yako kuna mfumo fulani tayari umeshautengeneza. Kwa hiyo huwa hatutatui changamoto kwa malalamiko, huwa tunatatua changamoto kwa kuelezea watu kwamba mimi nina changamoto. Na nitoe mfano mwingine, unakuta kwa mfano hizi status sasa hivi, mtanirekebisha sana, mimi hizi status kuna wakati labda sijui nazielewa vibaya au unafanyaje. Mimi ninachojua mtu anaweza akaweka status, lakini ameweka kwa sababu labda anataka watu waone kitu fulani, waone biashara yake, waone maisha yake, au amefurahi tu, amejisikia tu kuweka, ni kitu ambacho kimemfurahisha. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna changamoto ya watu kulaumiana. Yaani unakuta mtu labda alikuwa na changamoto fulani, anakuambia yani mimi nimeumwa sana, lakini hukunijulia hali. Unamuuliza mbona mimi hujawahi kuniambia kama unaumwa, kuona status. Sijajua kwamba hivi ni kila mtu anapaswa kuangalia status yako na kuona machangamoto, kuona si machangamoto, no, sio machangamoto, kuona changamoto zako na kuanza kuhangaika na changamoto zako ni kwa sababu ameona status. Yaani sasa hivi imefikia mahali hata ndugu, yani ndugu ana changamoto, ataisha tu kulalamika lalamika kwa sababu eti aliweka changamoto yake status na watu hawakuona. Jamani, hii dunia sasa hivi wala haihitaji mtu anayependa kulalamika. Dunia hii inatuhitaji kila siku kutumia akili na kuona njia nzuri ya kuzitatua, hata kama utahitaji msaada kutoka kwa watu wengine. Lakini ukiwa unalalamika, unanungunika, hawanisaidii, hawanipendi, hawafanyi hivi, wakati huo na wewe geuza pia hiyo ije kwako. Yaani hawa watu ambao unalalamika labda hawakusaidii au hawakupendi au hawakujali, wewe unawajali kwa kiwango gani? Au wewe uliwahi kuwajali kwa kiwango gani? Au wewe uliwahi kuwasaidia kwa kiwango gani? Au wewe uliwahi kupanda mbegu fulani kwao kwa kiasi gani? Yaani na wewe pia ujihoji, kwa nini uione hiyo thamani watu waione sana kwako na wasiione kwa watu wengine au wasijione wao wenyewe? Yaani maisha, kila mtu ana changamoto zake. Yaani tunachotofautiana ni namna ya kudeal nazo. Yaani kwamba mimi sasa hili ni la kwangu, nipambane nalo. Mimi hili sasa nimeshindwa kuwa la kwangu, natakiwa niwashirikishe watu, lakini washirikishe watu kwa namna ambayo ni nzuri, kwamba mimi nina changamoto hii, changamoto hii inahitaji suluhisho hili. Lakini kulia, kunung'unika, kutaja watu, kulalamikia kila mtu mbaya hakutakusaidia, kutaendelea kukutengenezea mindset mbovu, yani mindset ya chuki, mindset ya kutoshukuru, kwa sababu mtu anayeshukuru huwa hapendi kulalamika tu. Mtu anayeshukuru huwa anapenda kumwambia Mungu asante kwa hili, lakini naomba Mungu unisaidie kuweza kupata suluhu ya hili. Hata kama utashirikisha, Mungu atakupa njia nzuri na sahihi sana Ya kuweza kushirikisha matatizo yako kwa watu wengine. Atakupa njia sahihi sana ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali katika mfumo ambao ni mzuri na ambao unakubalika kwa watu wengine, na mtu akaona akajali na akathamini. Lakini kama unalalamika tu na kunung'unika tu, hutakuwa na ile nafsi inayokupa kushukuru, kwa sababu muda wote utakuwa ni mtu ambaye unapenda kuhesabu vitu vibaya. Usipende kuhesabu vitu vibaya, usipende tu kuwaona watu wabaya muda wote. Hapana, jaribu kujiuliza ni kwa namna gani unaweza kupambana na vitu ambavyo wewe unaona una uwezo wa kupambana navyo, au wewe ukawafesi watu moja kwa moja. Wakati mwingine unalalamika kwa sababu shida zako labda umewaambia watu kadhaa wachache, wengine hujawaambia. Yaani unategemea watu wengine sasa wawaambie watu wengine kwamba wewe una changamoto. Mimi kwa kweli kuna wakati huwa natengeneza principle zangu. Kuna mtu huwa anaweza akaniambia fulani ana changamoto moja mbili tatu. Ninaiangalia ile changamoto na ninaangalia aina ya mtu kwamba huyu mtu mbona anao uwezo kabisa wa kuniambia mimi, yani mimi mwenyewe tu kwamba bwana nina changamoto hii na hii na hii na hii. La, kama hajaniambia manake huyu mtu ameona labda mimi sipaswi kufahamu hicho kitu kwa wakati huo, kwamba yeye anaona kile kitu kinatatulika na kinaenda. Na wakati mwingine vitu vingine vinakuwa ni very personal, mtu anaweza akadili navyo akamaliza na maisha mengine yakafanya nini, yakaendelea. Kwa hiyo mara nyingi wanasema hajaniambia na anauona ana uwezo wa kusema. Maana kuna mwingine anaweza ukaona kabisa huyu ana, lakini ana uwezo wa kusema. Maana kama hajasema sina sababu ya kulalamika, nina sababu tu ya kumshukuru Mungu kwa sababu huyu mtu kwangu mimi ameona ni kitu ambacho yeye kwake kinafanya nini, kinawezekana. Kwa hiyo maisha ya kulalamika ni maisha mabaya. Maisha ya kulalamika ni maisha yanayojenga chuki siku zote. Maisha ya kulalamika yanakupa wewe kila siku kuona mambo mabaya, kuona njia ngumu za kutenda na kufanya. Lakini maisha ya kushukuru yanakufanya wewe umshukuru mtu yoyote. Amekufanyia mema mshukuru, amekufanyia mabaya mshukuru. Tafuta tu njia nzuri ya kuishi, ikiwezekana ya kujiweka pembeni kama unaona watu wanakuwa hawakutreat the way you want to be treated. Lakini usipende kulalamikia sana watu, kwa sababu kila mtu anazo changamoto na inawezekana ananyamaza kwa sababu anaona ni kikombe chake kinamtosha yeye mwenyewe, na wakati mwingine ananyamaza kwa sababu anaona atashirikisha watu wangapi, atasema kwa watu wangapi. Anaona tu hiki kitu ninaweza nikaki seto mimi mwenyewe na kikaisha. Lakini kama unaona ni kitu ambacho unahitaji watu wakusaidie, badala ya kulalamika, basi tafuta kumshirikisha mtu yule yule ambaye wewe unataka akusaidie, yule yule wewe mshirikishe, mwambie mimi nataka unisaidie hiki na hiki na hiki, lakini usiishie tu kwenye maisha ya kulalamika na kulaumu watu wengine. Watu wana kazi nyingi, ulivyoona wewe ulivyo, basi na kuna watu nao wana banana, wana majukumu, wana vitu vingi vya msingi. Lakini sio kwamba ukimwambia shida yako hataweza kukusaidia au hataweza kuitatua, ataitatua tu kama uwezo huo anao. Kwa badala ya kulalamika, shirikisha. Kuna tofauti kati ya kushirikisha na tofauti kati ya kulalamika. Kulalamika kunatufanya kila siku tuendelee kuona giza, tusione fursa, tuzibe macho yetu yasione mambo mengine mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa wakati huo. Kwa hiyo nimeona tu nikumbushe kwamba kulalamika sio kuzuri sana. Hebu tuingie kazini, tufanye kazi. Una changamoto, badala ya kulalamika shirikisha, ili watu waweze kukusaidia, waone namna gani nzuri ya kukufanya uende kulingana na aina ya changamoto ambayo wewe uko nayo. Basi Mungu awabariki sana. Niwatakie Jumatatu njema yenye baraka tele. Wiki tunaendelea ukingoni kumaliza mwezi wetu wa tatu kwenda kwenye mwezi wa nne. Tujifanyie tathmini, tuendelee kujifanyia tu tathmini. Huu mwezi wa tatu tuliwaza tufanye nini, kimefikia wapi na tumekwama wapi, ili tuweze kuwa kwenda vizuri zaidi. Mungu awabariki sana.